Ukiacha ndani tu ya show, tukaja na what was it? Uhondo Day ambao tulifunga nayo mwaka. Uhondo Day, yani siku tu ya uhondo where tuliweka vyakula vya Uswahilini, si miguu ya kuku, nini nini, yani uji wa kungu, ngisi, pweza. Mchana ulikuwa tofauti na usiku ulikuwa tofauti. Ilikuwa ni event ya siku nzima ambayo ilikuwa nzuri sana, nzuri mno. Yani kama unavyosema Uhondo Day, Uhondo Day. So maana yangu ni kwamba kila siku ni mimi na timu yangu tumejitahidi kufanya kazi kwa bidii, kuja na kitu kipya, kuja na matukio mapya. Radio is not about kukaa kwenye kiti kuongea tu. Hasa sisi tunafanya entertainment, lazima uwe mbunifu, umtambue msikilizaji wako anataka nini na umletee kile ambacho anakitaka. Huko mitaani tumezunguka sana, tumeona vitu vingi sana. So yeah, kingine katika ubunifu huo huo, mimi binafsi ukiacha kazi, mwaka juzi nilikuwa na wazo la kufanya event ya watoto. Nilikuwa na organize events zamani za watoto, lakini nilikuwa nachukua watoto yatima na waleta sehemu moja, tunapika chakula, nachukua vituo hata vitatu vinne, tunapika chakula, wanaekea michezo, wanacheza nini nini. Hiyo ikajaga ikapotea, lakini bado dream yangu ya kufanya event kwa ajili ya watoto imekuwepo. Hata nilivyopata mtoto, ninakuwaga na organize party za nyumbani zile, yani I love creating events na kuorganize event. Nikaona kwa nini sifanye ya watoto? Nikaanza ya watoto. Nikaandika kijiproposal changu tu, nikakijidraft cha kidogo chidonchu tu. Siku moja ikawa tu bahati, mwaka juzi 2015 walikuja kutembea ofisini benki ya NMB. Nafikiri ndio walikuwa wanaanza anza na mtoto account. Nikaomba appointment, nikaenda nikauza wazo langu. Mwaka huu, yani imagine muda wote huo, mwaka huu mwezi wa 4 ndo wakanicheki kwamba Dina, unakumbuka ulitupaga proposal, ulituambia hivi na hivi na hivi na hivi. So we are in, tunataka tujaribu hiyo event. Event ya kwanza na ya pili, na I hope tutaendelea kwa wazazi ambao mmeshakuja event zetu za watoto, tutaendelea kuziboresha. Event ya Kitchen Party Gala pia mwaka huu tumejitahidi, tumeweza kuifanya. Ni wazo ambalo limekuwepo kwa miaka takriban 6 sasa na litaendelea kuwepo, japokuwa zilikuja zimezaliwa event za wanawake nyingi kiasi kwamba hata ukitaka kufanya unaona da, nafanya jipya gani? So mwaka huu nikaamua tu kuja na idea tofauti. So what I mean ni kwamba kila unachokifanya lazima ukitilie ubunifu zaidi na uwasome wale watu ambao unawafanyia. Kama ni event ya wanawake, nikasema mwaka mgumu sana, wewe ngoja tule bata kidogo tu enjoy nini, tuka create event ya just having fun, stress free na nini. Wanawake wengi walikuja tu na wakafurahi, wakaenjoy. Tukaimaliza hivyo kwa mwaka huu 2017. Maybe next year tutajaribu kwenda mikoani, Dar es Salaam tutapachungulia chungulia tu. Kingine ambacho nimejifunza, furaha na tabasamu. Wazungu huwa wanasema wakati mwingine smile is the best makeup. Yaani unapokuwa una smile ni uso wako tayari unakuwa kama umejifanyia makeup wenyewe. Sio kwamba ulikuwa ni utaratibu wangu wa maisha before. Ilikuwaga ni kidogo sana. Ni kidogo kidogo hivyo. Labda kwa sababu huzuni, mtu unaendekeza huzuni zaidi kuliko furaha. Malalamiko ndani ya moyo, moyo unanungunika wenyewe tu. So this year nimejitahidi sana kusmile na kutabasamu na matatizo yangu ama vurugu zangu kuzipa kisogo, kwamba zikae huko, my face itakuwa inachanua tu kwa tabasamu. Sihitaji kukaa muda wote naonekana nina huzuni au nina nini na nini, for what? Umeona? So kadri unavyojitahidi kusmile, kutabasamu, hata moyo nao unachanua, uso unachanua. Inakuwa kama therapy, inakuwa kama dawa ndani yako. Everything inayokupa furaha, furahia, kama ni watoto, kama ni mume, familia, kazi, jambo jema, lolote ambalo linakupa tabasamu, wewe litabasamie tu, lichekelee, lifurahie, usiendekeze manunguniko ndani ya moyo wako.
Smile, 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 smile kadri utakavyoweza. That's my therapy ya mwaka huu ambao nimekuwa naifanya. Kucheka, kukaa na watu wazuri ambao watanifanya all the time ni furahi, ni tabasamu. Siwazi matatizo. Juzi hapo kwenye Kitchen Party Gala dada yangu Maznat anasema kuna kitu amekiita viboksi. Vile vitu ambavyo vinakukwaza, kuna vitu vingine havina solution eh? Au mtu ulimpa thamani kubwa akaamua kuishusha mpaka kuifikisha sifuri. Ataendelea tu kuwepo kwenye maisha yako. Labda kuna sababu zinazomfanya aendelee kuwepo. Una smile, unatabasamu, lakini umemfunga kwenye kibox fulani, umekiweka huko. Kwenye, kama ni kwenye kichwa sio hapa hivi. Sijui hapa, umemtia humo kwenye kibox. Kwa maana ya kwamba chochote anachokifanya hakikuaffect. Chochote atakachosema ambacho labda kinaweza, zamani ulikuwa unaweza ukanuna ukataka kupigana, hakikuaffect. Umenisoma eh? Watu nani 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 ambao labda wakati fulani ungeweza hata kugombana nao kwa sababu kasema nini, kafanya nini, hehe, atanitambua, simu iko wapi? Unamweka tu kwenye kibox, unamweka, unamtupia huko. Kwa hiyo poteze nguvu, poteze muda, unagombana na mtu. Alikuwa ni rafiki, amekuwa mshenzi mshenzi, mpuuzi mpuuzi, muongo muongo, sinema sinema, unamtia kwenye kibox. Mkikutana, mna hug nini? Lakini thamani yake kwako imeshapungua. Unamweka kwenye kiboksi tu ili asikutoe kwenye reli akakusumbua sumbua kichwa. Unamweka huko. Smile a lot, laugh a lot, kwa sababu kwa nini sasa? Kwa nini umbebe mtu kichwani, moyoni, wapi wapi? Ukikaa ukiulizwa nini fulani, hamna kitu kama hiko. Mweke kwenye kiboksi atulie huko. Maisha yaendelee. Lakini haimaanishi umemnunia wala msalimiani wala sijui nini. Na pengine yupo kwenye maisha yako kila siku, lakini thamani yake kwako imepungua, ambayo maana yake kwamba vile vitu vyake havikuaffect tena, havikufanyi ulie, havikufanyi unune, havikufanyi ukasirike, havikufanyi uanze kugomba au nini. Afanye, asifanye, atete, afanye nini, unamwona tu huyo hapo. Thamani imeshuka. Kwa hiyo haribu tabasamu lako. Huyo hapo naongelea mtu yoyote sasa, wewe ndio unajua nani au kina nani. Maofisini humo ndio usiseme. Umeona? Kingine, sio lazima kila mtu anipende. Binadamu tunapenda kupendwa, eh? Unapenda kupendwa, ukubalike. Ukisikia mtu fulani anaenda anakusema vibaya, unajiuliza kwani nimemfanya nini? Mbona ananichukia? Mwingine anaweza kukuchukia, akawa alikuwa anakupenda zamani, sasa hivi hakupendi tena. Labda ana sababu zake. Nimejifunza sio lazima kila mtu anipende. Of course nilijifunza kitambo na naendelea kujifunza zaidi. Na kama mtu hakupendi, anakuchukia, ana sababu zake, ni yeye mwenyewe anavyojisikia juu yako. It has nothing to do with you. Haina chochote kinachotakiwa wewe ufanye. Huna haja ya kunung'unika, kulalamika, kwa nini hanipendi, kwa nini, kwani nimemkosea nini? Sio lazima kila mtu akupende. Yaani jua hivyo, tambua hivyo. Kuna watakao kupenda, kuna watakao kuchukia. Kuna ambao watakuwa wanakupenda mwanzoni, kuna siku watakuwa wanakuchukia. Yaani ni majira tu yanakwendaga yakibadilika, na kuna wengine toka siku ya kwanza alivyokuona hakukupendaga. Iwe mashuleni kama ni mwanafunzi uko chuo, iwe makazini mwetu humu, hata ujiranini humu, popote. Sio lazima kila mtu akupende. Na mtu huyo wewe ukishamgundua, yani wewe ukimwona, hey, habari za leo nzuri, za siku nyingi bana, mnaendelea maisha yaende. Hamna kumnunia mtu. Kwa nini unune? Maana kuna mwingine anakununia, anakuchukia bila sababu, labda tu kwa maneno ya kuambiwa. Unajua fulani alisemaga hivi na hivi na hivi. Kaambiwa tu. Hajui hata yule aliyokuwa akimwambia alimwambia kwa malengo yapi. Yeye anatengeneza mnuno. Wewe ukishamgundua unamuacha tu. Siku akitaka mwenyewe kuyauliza, kuyajua, haya. Asipojisikia na wewe endelea na maisha yako. Maana anajiumiza yeye na mnuno wake kununa vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, au angetaka kuyajua angeyajua. Umeona?
Unamnunia pengine mtu bila sababu, umepewa maneno hujui aliyokuambia alikuwa na motive gani, alitaka nini kitokee. Umeona? So haina haja. Anayekununia, anayekuchukia, wewe mwache huko, atajijua mwenyewe. Kingine, mwaka huu nimejifunza labda kukifanyia kazi kwa kiasi fulani, labda si sana. Unajua huwezi jua umejitahidi kufanya jambo mpaka wapi. Pengine hujafanya sana lakini unaona sana. Kujenga mahusiano mazuri na watu. Kujenga mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka. Kuna kitu kinaitwa rasilimali watu. Watu tunategemeana sana kwa mambo mengi, mengi, mengi. I've tried. Nimekutana na watu wengi sana. Tena kwa kazi yangu, kwa namna ya kipindi changu ninachokifanya kilivyo, nahitaji watu. Kwa hiyo nimejikuta na nimekutana na watu wengi. Nimejenga mahusiano na watu wengi sana. Wa aina tofauti tofauti, nyanja tofauti tofauti, wa chini, wa juu, wa kati. Always kwenye maisha, yani usijione umefanikiwa sana, kwa sababu mafanikio hayana mwisho. The more unahisi umefanikiwa, the more unapata njaa ya kuendelea kufanya jambo fulani liende kulingana na malengo yako ya mara kwa mara. Na humo njiani tunahitaji watu wa namna zote, wa aina tofauti tofauti. Kuna wakati mwingine unaweza ukatengeneza jeuri, dharau kwa wengine, ukaona mimi ya nini kwanza, watu fulani fulani hawana faida kwangu. Hiyo isikupe kiburi, ikakupa jeuri, ukajipandisha sana, wenyewe wanasema ukajikweza. Haifai. Ukijikweza na kujipandisha utashushwa siku moja. Mafanikio huwa sio ya kudumu, lakini ukijenga mahusiano mazuri na watu, wale ndo rasilimali watu ambao nawasema mimi, hakuna kitu utapungukiwa. Hii haiingiliani na uadui, maana sio lazima watu wote wawe upande wako au wakupende kama nilivyosema kule mwanzo. Hapana. Rasilimali watu ni muhimu. Yaani usijikweze, kwa sababu katika kujikweza na kujibinua na kunyanyua shingo na kuishupaza kwamba mimi nimefanikiwa, mimi nimefanikisha, ndipo unapotengeneza nini? Maadui. Ndipo unapoanza kuattract maadui. Umenielewa? Kiherehere, kimbelembele, yani hivyo sio vitu muhimu sana. Be humble. Kuwa mtulivu. Be humble. Fungua mikono kwa kila mtu. Utakutana tu na watu ambao watakutest. Watakutest, yani watakutest patience yako, ukasirike, ugombane, basi tu. Wapo watu watakuja kukutest, lakini usitoke kwenye reli ya wewe kuamua kusema mimi nataka kuwa mtu fulani ambaye hivi. Kuwa humble kwa Kiswahili chake ni ikoje? Just be humble. Usijitutumue sana, usijikweze sana, yani usijione umefanikiwa sana. Umeona eh? Hicho ni kitu nimejaribu sana kwa mwaka huu, kujishusha sana kwa kazi yangu mimi. Watu ambao nakutana nao wa chini, wa kati, wa juu, lazima ujishushe uweze kuongea na mtu, aweze kuona anaweza kuongea na wewe, aweze kukusaidia, uweze kumsaidia. Tunaenda huko mawapi wapi, unakutana na watu, unajishusha to the level, unakaa nao huko ndani ndani, mnakula msosi nini, yani so kujikweza sio big deal yani. Hasa wanawake. Shakaa na wanawake sana mimi. Kuna wanawake wanajitutumua, wanashupaza shingo, wanajikweza, mafanikio ni ya muda mfupi tu, wakati mwingine huwezi kujua. Ndio maana sasa binadamu tuna changamoto kila siku, bado hatujavuka kivile. Kwa hiyo njiani hakikisha umekuwa very humble ili uweze kufanikisha, kusaidiana, kuheshimiana na wengine. Okay. Mwisho niseme tu, Labda kama nilivyosema ni shukrani. Shukrani kwa wale wote ambao tumekuwa pamoja 2017 tukashirikiana kwa mengi. Wanawake wa shoka, wengi sana tumesaidiana, tumeshirikiana, tumebebana. Ndio maana mwaka huu nimejuana na watu wengi sana. Ndio narudi pale kwenye rasilimali watu. Nimejuana na watu wengi sana. Wengi wamekuwa marafiki, wamekuwa msaada, tumeshirikiana, wamenisupport, tumesapotiana. Kwa pale ambapo mimi naweza kufanya jambo na wao wanatenda jambo, basi tunasonga mbele. Nimeumwa, niliumwa miezi kama miwili, nikapata upendo mkubwa sana wa watu mbalimbali, wafanyakazi wenzangu, timu yangu ya Uhondo, mabosi wangu wa EFM. Kuna wengine unampigia simu unaambia jamani ninaumwa mwezi huu. Hamna shida mami, nitakuja kukuona, umsikii. Lakini wewe ulikuwa unajua ni watu wako wa karibu. So hata katika zile nyakati ngumu ambazo zimekupitia mwaka huu 2017, I'm sure zimekupa nafasi ya kujua watu wako ni kina nani na wasio wako ni kina nani. Umewaona. Maana yake ni pia katika changamoto zinakuja ili wakati mwingine ujue umesimama na nani, wapi, katika mazingira gani. Umeona? Tusiogope. Na nashukuru sana mwaka huu kwangu ulikuwa ni wa baraka tele. Kama nilivyosema, mimi nimekuwa mtu wa shukrani sana mwaka huu. Mwaka umekuwa wa baraka tele tu. Nakumbuka mwezi January ilikuwa ni tarehe 24 ile. 24, 20 ngapi nishasahau. Nilibarikiwa nikapata tuzo ya mtangazaji bora overall kwa wanawake na wanaume kwa mwaka 2016 2017 wa tuzo za Tanzania, zinaitwa Tanzania Achievement Awards. Yeah, zinaitwa Tanzania Achievement Awards. Of course sio tuzo ndogo, ni tuzo kubwa kwa sababu ni zile tuzo ambazo watoaji wanafanya research. Unajua kuna zile tuzo, jamani nipigieni kura, unaweza kupigiwa kura na yoyote tu. Lakini zile ni tuzo za tathmini. Kwanza mimi waliniambia tunataka CV yako, umekuwa nominated. Nikawapa CV. CV ni yale ambayo umekuwa ukiyatekeleza toka umeanza hizi shughuli za utangazaji na elimu na kadhalika. Pia lazima we claim ile tuzo, kwa nini upewe? Uiandikie kwa nini upewe. Mwaka 2016 17 umeleta utofauti gani kwenye hiyo field uliopo? Umeona? Sasa wao wanaenda kukaa kwenye panels zao, wanafanya research yao, wanaangalia kama kweli you deserve. Nikapita, nikashinda. Umeona? Namshukuru Mungu sana kwa tuzo hiyo ambayo pia ilinipa nguvu ya kuona kwamba bado nipo vizuri, nikapambana. Vile vile kipindi changu kimeweza kufanya vizuri kwa upande wa walengwa wetu wanawake. Nimefanya event ya watoto, Mtoto Day Out, nimeiestablish, inaenda. Mafuta yangu ya nazi yanaenda. Kitchen Party Gala tumeweza kufanya. Vitu vingi sana ambavyo vya kumshukuru Mungu na kusema kwamba mwaka huu mimi kwangu siwezi kulalamika kwamba vyuma vimekaza. Sijawahi kulala njaa, sijawahi kupata shida yoyote, hata kama kuna wakati niliumwa, lakini yote ni namna tu ya ubinadamu na unamshukuru Mungu kwa namna zote. Kwa hiyo naomba nikutakie mfungo mwema wa mwaka huu tuweze kuukamilisha, na pia tukaribishe mwaka mpya 2018 tukiwa na malengo thabiti na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tulikuwa tumeyatekeleza na kuyamaliza 2017. Lingine, Maisha Class itakuwa ikiendelea mara kwa mara, kila wiki itakuwepo hapa Dina Marios TV kupitia YouTube channel yetu. Sawa?